Ndio, kwa jina naitwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo tuko hapa kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa ajili ya kuwasilisha randama ama sura ama mapendekezo ya awali ya bajeti yetu ya mwaka wa fedha 24 ya mwaka wa fedha 24 25. Bajeti yetu ni kubwa kwa sababu mkoa wa Dar es Salaam tunahudumia pia watu wengi, lakini kikubwa zaidi tumekuja angalau tuweze kuwasilisha ili tuweze kupata pale ambapo wenzetu kwa maana ya kamati ya kudumu ya Bunge ina pale inapoweza kushauri na kuafiki. Lakini kuna mambo kadhaa ambayo ndio vipaumbele vikubwa vya mikoa mingi na au mikoa yote ya Tanzania. Na moja ya vipaumbele ni kupata fedha zinazosaidia kuboresha miradi ya maendeleo ili kuhudumia Watanzania. Hiyo ndio main focus yetu. Na katika hili kuna miradi ya barabara, kuna miradi ya zahanati ya hospitali, kuna miradi ya shule na kuna miradi mingineyo mingi, na hasa ya miradi ya viwanda ambayo inalenga kukuza pato la Mtanzania na hasa mwana Dar es Salaam mmoja mmoja. Mkoa wa Dar es Salaam pia ni mkoa ambao kwa muda mrefu una experience mabadiliko ya tabia nchi na athari zake. Na katika hizi kuna mito mingi ambayo inapanuka na kuathiri makazi ya watu, lakini zaidi pia kuna baadhi pia ya athari zinginezo ambazo hutokana na shughuli za wanadamu katika kando kando ya mito. Bajeti yetu pia ina focus ama inalenga katika kupunguza tatizo, kwa maana tunajua pia baadhi ya watu katika kaya masikini wanaweza kuwa wana makazi yao kando kando ya maeneo hayo. Sasa bajeti zetu pia tunaziomba ili kuweza kutatua changamoto hii ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo hasa inaweza kuathiri watu wa aina nyingi, lakini kilio kikubwa kwa wale wenye kipato kidogo. Zaidi pia tumeweza kuzungumza mambo mengi, na jambo pia kubwa ni kuhusiana na shule za mfumo wa Kiingereza. Ulimwengu wa leo tupo katika ulimwengu wa lugha ya Kiingereza kuwa ni lugha iliyotawanyika katika mataifa yote duniani. Na kwa mantiki hiyo tunaweza tukasema ni lugha ya kwanza kwa kuwa na watumiaji wake wengi, na lugha ya kwanza yenye mataifa mengi yanayotumia lugha hiyo. Na kwa mantiki hiyo ni lugha inayoitwa lugha kimataifa na ambayo sisi kwayo hatuwezi kukwepa kutumia lugha hiyo. Ni kweli Tanzania lugha yetu ya mawasiliano na lugha yetu ya kudumu katika mambo yetu mengi ni lugha ya Kiswahili, na ndio lugha hasa ya utamaduni wetu. Lakini mazungumzo pamoja na tunasema lugha ya Kiingereza ndio lugha ya instruction katika sekondari na katika vyuo vikuu. Na kwa mantikio kwa wetu wa Dar es Salaam umeendelea kuplani kuwa na shule za English medium ambazo tunalenga pia kumsaidia mzazi mwenye kipato cha kati ambaye ameshindwa kumpeleka mtoto kwenye shule zenye ada ya kuanzia milioni 1 mpaka milioni 3. Sisi tunatengeneza shule hizo na kuifanya ada kuwa si zaidi ya 400,000 ili kumsaidia mtoto aweze kupata maarifa hayo. Mwalimu tunampata wapi? Wapo walimu wenye vipaji vizuri ambao tumewaajiri kama serikali. Kinachotokea sasa ni walimu hawa kuweza kuwatumia na kuinfluence uzuri wao kwa walimu pia wengine, ili watoto wetu wengi waweze pia kupata haya maarifa ya lugha ya pili ambayo ni lugha ya Kiingereza. Tukifanya namna hiyo, maana yake ni rahisi watoto wetu kuingia kwenye ushindani wa kidunia ili waweze kupata ajira katika mipaka ya ndani na ajira katika mipaka ya nje. Asanteni sana.